Nimeua. Diata. Nimefanya mauaji mwenzio.
Kai.
Ndio nimeua.
Usiku.
Diata. Mwenzio nimeua ujue. Nimeua. Mimi ndio.
Wewe ni mwanaume sasa, umekuwa hakika wewe ni tegemezi langu. Ulichokifanya leo umenifurahisha sana. Hii imenifanya nijivunie kuwa niko na mwanaume. Sasa sikia, kama umeweza kuua, wewe ni mwamba, wewe umekuwa hakika, wewe ni mwakunule mwatwanje chikujole mwavunwa sule makanyaka.
Mchina.
Eh?
Mama yako yupo?
Ndiyo yupo.
Hebu niitie.
Mama! Momba simu kaja.
Haya.
Mama Mayunga, simu yangu haina salio leo. Hata meseji haina.
Mama Mchina, hiyo ndo salamu kweli?
Hata kama ningekusalimia, ila najua shida yako kubwa ni simu. Na ndio maana nimeamua kukuambia.
Kwa hiyo
kaombe kwa jirani, mimi simu yangu haina salio. Kwa sababu wewe kila siku mwanao anapokutumia hela ukienda unaenda kuitoa hela, haubakizi hata senti 5.
Kwa hichi kiswaswadu
hicho hicho. Mbona wewe mwanao Mayunga hajakununulia?
Mama kama mtoto.
Humu ndani leo hapalaliki, hapaliki, hapapikiki mpaka uniambie huyo Siri ni nani na una mipango naye ipi. Nakuuliza, unaniambia utaniambia kesho, utaniambia kesho. Mimi nataka leo uniambie. Tena uniweke wazi kabisa, isije kuwa uko unaniuza mwisho wa siku nakuja kuchukuliwa hapa. Mayunga, mimi nakujua. Kazi zako wewe sio za kufanya yani wiki mbili umiliki milioni 3, tena zaidi ya milioni 3. Unanipa wasiwasi mume wangu. Naomba uniambie. Yaani leo hapa nimesimama mpaka uniambie.
Lakini mke wangu, nimekwambia kaa chini ili tuweze kuzungumza. Huyo Siri unayemtafuta kumjua, nimekwambia kaa chini nikuelekeze. Lakini mpaka sasa hivi bado huniamini kabisa. Eh? Hebu fikiria ulivyosimama hivi, alafu nakuelekeza vitu vikubwa kama vile. Eh? Hebu jiulize hata wewe mke wangu. Kaa chini nikuelekeze, mimi nipo tayari kufunguka kila kitu.
Hapana Mayunga, nimechoka. Kila siku nakubembeleza. Niambie, niambie, niambie. Leo nimechoka, nataka uniambie.
Lakini
yaani hapa leo nataka unipe jibu limenyooka hivi. La sivyo.
Wa Diata.
Bro, mimi nimekufuata tukamsaidie Kai.
Diata, hebu kuwa mpole kwanza, shusha pumzi, alafu tuelekeze vizuri, maana hatukuelewi kabisa.
Mayunga, Kai toka saa 9 ya usiku nahangaika naye. Sijui ampatwa na nini. Alafu kuna maneno anayoongea, sijui hata anamaanisha nini rafiki yangu.
Kwa hiyo anaumwa ama ni nini?
Sijui ampatwa na nini. Mimi nimekufuata tukamsaidia rafiki yangu.
Sasa basi sawa, twende tukamsaidie, tukaone namna gani tunaweza tukamwendo. Mke wangu, nakuja kwanza tukamsaidie bwana yule, afu tutakuja.
Mayunga, Diata na Mayunga, msijali, mtakuwa sawa, msiwe na wasiwasi wowote, na hata Kai naye atakaa sawa. Hili liko ndani ya uwezo wangu.
Oya bro, sikia. Unajua mara nyingi sana nakuona unatufuatilia sisi kwenye maisha yetu. Umaskini wetu usifanye fimbo ya sisi kutuchapia bwana. Kuwa makini na maisha yako na sisi tuache na maisha yetu.
Hey, shut up! Mwakunule mwatwanje chikoje mwavule sule makanyanga wewe. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kubishana na mimi? Unanifahamu mimi? Maisha yako kwangu ni sekunde mbili na uwezo wa kukufanya chochote. Alafu mimi ni sawa na marehemu baba yako. Mayunga, hivi unashindwa kukaa chini kumwelekeza mimi ni mtu wa namna gani? Mwambie maisha yake yako mikononi mwangu. Njooni. Sikia. Hii ni pesa. Huu ni mshahara wa kazi mnaifanya. Wewe uko miongoni mwa hawa, kwa sababu wewe upo kwenye wewe unatunza siri zangu. Endelea kuwa kimya, alafu tuwasiliane. Go!
Nimeua kweli. Hizi damu naziona kabisa, hizi damu naziona hizi nimeua. Mimi ndo mwanaume sasa. Mtu si unapewa kazi ya kuua unashangaa shangaa, unashangaa shangaa nini? Mimi nasikia tu kazi ngumu kuua, kazi ngumu kuua. Kuua sio kazi ngumu, kuua kazi rahisi. Unaogopa nini mtu umepewa kazi? Umetaka kazi, fanya kazi. Unakuwa mshamba mshamba ya nini? Eh? Wanifuate mimi hapa. Mimi ndio mwamba. Wakinipa kazi nafanya kazi yoyote, sibagui na sichagui. Natafuta hela. Mayunga alipewa kazi jana kuua, akana lingalinga na lingalinga nini? Unaogopa nini mtoto wa kiume? Eh? Kuwa gentleman, kuwa mwamba kama mimi. Cheki sasa hizi damu mikononi zinani zimejaa. Sio kitu kigumu kunikufanya maamuzi ya kuua. Nimeua na siogopi kitu chochote kile.
Yaani hata watu nimfinye mfinye hapa nimkamate nimnyonge, yani nimnyonye mpaka damu. Eh? Yaani
Kai. Unafanya nini? Eh? Mbona kama umeweuka?
Unashangaa nini? Kipi ambacho ukijui? Eh?
Bro. Unajua nyinyi toka mmeanza hizi kazi, yaani kama hamueleweki hivi. Sawa? Afu hii issue wewe kwenye hili kuna kitu unakijua. Hebu jaribu kuwa wazi basi.
Diata, hebu sikiliza kwanza. Hii issue hebu tuachane nao kwanza. Tumpeleke kwanza hospitalini huyu. Halafu tutajadili baadaye hilo.
Hospitali? Nani mgonjwa hapo? Wewe umekusikia wapi na umeona wapi mwamba kawa anaumwa? Eh? Mwamba kama mimi naumwaje yani? Mtu wa kazi. Nikipewa kazi nafanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi tu kazi yani. Naua sehemu yoyote ile. Eh? Alafu unaniambia mimi unipeleke hospitali? Muuaji mkubwa mkubwa. Umekusikia wapi anaumwa? Mayunga. Wewe ni mwoga sana. Jana ulipewa kazi ya kuua. Ukaikimbia ile kazi. Mimi nimeifanya. Nimeifanya, nimeua. Mimi ndio mwamba. Gentleman, hicho la kazi. Nimeua.
Diata. Huyu tayari ameshaweuka. Hebu twende tumpeleke kwanza. Alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa.
Oya. Kai. Kuanzia sasa hivi tutataka tukupeleke hospitalini.
Twende shike huko.
Usiogopa.